Wanabodaboda katika kaunti ya Nakuru sasa wanaitaka serikali ya kaunti, mtazamaji, kuwaondolea ada shilingi 400 ya kila mwezi. Wanasema virusi vya korona na amri ya kutotoka nje usiku imeathiri pakubwa kazi yao, na ikiwa watalipa ada hawataweza kukimu gharama za maisha yao. Joan Leting amezungumza nao, hebu kwa sasa tusikilize kilio chao.
Hapa wanaofanya kazi ya bodaboda wanaiomba serikali ya kaunti ya Nakuru kuondolea ada ili kuhakikisha kuwa wanaoweza kujimudu pamoja na familia zao. Lakini niruhusu sasa nizungumze na wao ili watupe taswira zaidi. Nitaanza na wewe, labda tuanze, jina lako unaitwa nani na labda swala kuu ni lipi?
Okay, kwa majina naitwa Machogu Mark Joseph, Vice Chairman Bodaboda Nakuru County. Na sisi kama wanabodaboda tumechukua hii hatua kwa umuhimu sana, ambapo tumejaribu kutengeneza kuweka sanitizers, kuweka jerrycans ama tanks mahali tunabebea stage, na tumeweza kuelimisha wanabodaboda wetu jinsi ya kuweka usafi. Na jambo la muhimu ni kuwa sisi kama wanabodaboda, kuanzia hii pandemic ianze ambao ni corona, tumekuwa na changamoto mingi zaidi. Watu wa bodaboda hawana kazi kwa wakati huu. Tulikuwa tunaomba kama county government iweze kututolea hii monthly sticker ama iweze kutuwaivia, ambapo ni shilingi 400 ambapo huwa tunalipa kwa kila mwezi. Kwa saizi tunapofanya kazi unapata kwa jioni unapoenda kwa nyumba uko na shilingi 100. Tunapoangalia ya kwamba hizi pesa haziwezi kutustahimili katika matumizi ambao katika nyumbani na yale matumizi ambao tunatumia kila siku. Tunaomba ya kwamba county government ituangalie kwa wakati huu, iweze kutushika mkono na iweze kututolea at least hii 400 kwa kila mwezi, at least tupewe kwa miezi 3 bila kulipa, ili tuweze kujisustain pandemic itakapoisha tuweze kujimudu kimaisha. Asante.
Asante sana. Nizungumze na wewe, unaitwa nani na labda una yapi ya kusema?
Kwa majina naitwa Mwanda Steven, Deputy Coordinator Nakuru County Bodaboda. Mimi langu ni kwamba tangu hii ugonjwa ianze, sisi watu wa bodaboda, county ilikuja ikatuondoa ndani ya town. Na walipotuondoa ndani ya town hawakutupea mpangilio yote ama mali yote tungeweza kufanyia kazi. Na kwa hiyo muda wametutoa town, tumeona tumeweza kuwa na masaibu mengi. Watu wetu wameweza kupoteza pikipiki ndani ya town. Customer wetu ambao wanaenda kwa zile maduka kubwa kubwa za wholesale kama Gilanis, Flamco, Kanini wameweza kuhangaika na mizigo. Na sisi ndio tumeweza kuwa alternative ya kuwasaidia. Ukiangalia wale watu wamebaki town kama tuktuk na hizi gari ndogo za Uber, hawezi wasaidia wale watu sababu hawajimudu. Kiwango ya maisha imekuwa ngumu sababu hakuna fedha. Sisi tungeomba county government venye guideline imetoka kwa national government waweze kutusaidia watu wetu waweze kurudi ndani ya town, waweze kufanya kazi na amani. Yangu ni hayo, na ningeomba jambo la mwisho, county government reinforcement officer na polisi wameweza kuwa wakitushika na nguo za civilian, na hapo ndio tumepoteza pikipiki zaidi ya 10. Tungeomba tupewe guideline na OCS Central Police Station na mkubwa wa reinforcement ambaye ni Mr. Wathika waweze kupeana guideline. Mtu wetu akishikwa na mtu ambaye ako na uniform atajua ni askari, kuliko tushikwe na civilian na wanaweza kutuhangaisha na tunapoteza mali yetu. Asante.
Nizungumze na wewe, una yapi ya kusema?
Kwa majina mi naitwa David, mi ni chairman. Tuko na shida mingi sana vile hata wenzetu wamesema. Tuko na watu wenye walikuwa wanaitwa watu credit ambaye walitupatia malon na wakatununulia pikipiki. So kwa saa hii tuko na shida ya pesa, hatuna pesa kwa stage. Unaweza simama tangu asubuhi mpaka ikifika jioni labda uko na 250 ama 300. Na kuna watu wengine ambayo wamekomboa mapikipiki bado wako na shida, hawataweza kumudu kulipa pikipiki. So tunaomba hivi county government itusaidie, ituondolee mambo na stika kwa hii muda kidogo, miezi 2 hii, alafu ndio tuone kama vile corona itaenda, tutarudi tu kawaida. Na watu wengine tunaweza naomba na watu, kuna watu ambaye nao ni malandlord, hatusemi watu wachie pesa zao, maana hata hao wanategemea hizo nyumba. So nasema hivi at least wajaribu kuangalia hata kama ni nusu tutalipa, ama mwezi 2 hii tulipe rent nusu, ama watu wachie miezi 2, lakini sioni kuacha sana, watu wachie hata kama ni nusu, at least tuangaliane maslahi kama binadamu, ili tukimaliza hii shida alafu tutarudi tuendelee maisha pamoja. Ni asante sana.
Asante sana ndugu, tunapomalizia.
Kwa majina yangu naitwa George Ng'ang'a. Mimi ni treasury wa Nakuru Town West.
Sasa mi ombi langu nilikuwa naomba kama serikali ingeweza at least, juu wengi wetu tumefurushwa town. Sasa saa hii kazi hakuna, unaweza simama kwa stage masaa mawili ama matatu unabeba 50 bob, by jioni uko na 200, pikipiki lazima uweke mafuta. Juu unaona hata mafuta bado iko kwa hali ya juu, na tuko na mafamilia zinatuongojea jioni, huwezi enda kuambia ati familia yako hujashinda kazi. Sasa nilikuwa naomba kama serikali ingeweza kuongea na hawa landlords at least wajaribu kutuivia hata kama ni miezi 3, tuone venye hii hali ya corona itatupeleka, juu sio kuzuri venye itatupeleka. After hapo tunaweza jua the way forward. Yeah, sina.
Asante sana. Hali ni hivyo katika kaunti hii ya Nakuru. Wametaka serikali ya kaunti ya Nakuru kuwaondolea ada. Pia itakumbukwa kwamba virusi hivi vya korona vimeweza kuathiri hata biashara ndogo kama ya bodaboda. Na je, nani atawasaidia? Kwako studio.